TARI kushirikiana na wadau wa maendeleo tunazalisha mbegu bora kwa ajili ya wakulima, hususan mbegu za mpunga. Kama hapa tuna mbegu zaidi ya aina 5. Hizo zote ni mbegu mpya ambayo imetolewa na imesajiliwa. Kwa mfano tuna mbegu ya kwanza TARI Rice 1. Hiyo ni mbegu imesajiliwa 2020. TARI Rice 2, kuna Komboka, kuna Sato 9 na Sato 1. Hizo zote ni mbegu mpya ambazo tunashauri wakulima wazipande. Kila moja ina sifa yake. Kwa mfano Sato, hizi ni kwa ajili ya maeneo ya magadi. Alafu kuna TARI Rice 1, TARI Rice 2. Moja inakomaa mapema sana, nyingine inakomaa lakini inanukia. Komboka inakomaa mapema sana kwa wastani wa siku 110. Kwa hiyo kwa wale wakulima ambao wanalima nje ya skimu ambayo sio kwenye umwagiliaji, bado wana nafasi ya kujitetea katika haya mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu hizi zinakomaa muda mfupi na mvua kidogo, na bado kuna hizo ambazo zinavumilia magadi. Kwa hiyo hizi mbegu zote ziko tayari zimeshasajiliwa, kwa hiyo tayari kwa wakulima. Sasa tunachokifanya hapa saa hizi ni kuwatangazia hizi mbegu mpya. Kwa hiyo na maonyesho haya tunayapeleka kwa wakulima kwenye maeneo yao kwenye hizi skimu, na sio hapa Ubaruku tu. Hizi tunazifanya Kapunga, Madibira, Kyela, Songwe katika skimu za uzalishaji. Kwa hiyo hatua kubwa au njia rahisi ambayo sisi tunaitumia ni kwenda kufanya haya maonyesho katika maeneo ya wakulima. Kwa maana hiyo wakulima tunawafikia moja kwa moja, kwa sababu kwanza wanashiriki, alafu wanaona kinachofanyika katika maeneo yao na wanachagua kile ambacho wao wanakipenda.
Sasa wakulima walime kibiashara. Kulima kibiashara, kwanza lazima utumie mbegu bora, lakini ufuate kanuni zote za kilimo bora cha zao husika. Kwa mfano, uhakikishe kwamba unatumia pembejeo zote ambazo zinafaa kwa eneo hilo kulingana na ubora wa udongo. Na kwa sasa hivi ambacho tunasisitiza, kabla hujaamua kuweka mbolea, lazima kwanza ujue virutubisho katika udongo wako, ili ujue ni kiasi gani cha mbolea uweke, lakini pia uweze kufanya kuzuia wadudu waharibifu, ndege na hali kadhalika. Lakini tunasisitiza kabla hata hujaanza kuzalisha, ujue utauza wapi, kwamba soko lako liko wapi na hilo soko linahitaji mchele wenye ubora gani. Kama ambavyo inafahamika sasa hivi wizara yetu ya kilimo chini ya waziri wetu, waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe anasisitiza kilimo biashara ifikapo mwaka 2030 kilimo chetu kiweze kukua kwa 10%. Tunajua kabisa malengo ambayo yamepangwa na serikali yetu ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan yanaweza kufanikiwa. Lakini tuseme tu kwa nini TARI inaendelea kufanya utafiti? Kwa sababu maendeleo, mazingira yanabadilika na tunataka wakulima wawe na chaguo la mbegu ambayo inafaa katika eneo lake. Kwa sababu ukiwa na mbegu moja tu, mbegu moja ikishindwa, ina maana mkulima anaweza akawa hana chaguo lingine la mbegu. Kwa hiyo TARI itaendelea kufanya utafiti, lakini itaendelea kuwasiliana na wadau kwamba wakulima wanataka nini.
Mbarali watakuwa kiuchumi, shughuli zao za kiuchumi zitaongezeka, kwa maana tunazungumzia uchumi kwa maana ya kwamba uchumi wa kifamilia na uchumi wa taifa kwa jumla, kwa maana ndio zao kuu ambao ndio uchumi wa wananchi wa Mbarali, tunawategemea kama kipato kyao kikuu cha chanzo cha mapato. Lakini pia wakishalima, tunajua pia serikali kwa maana halmashauri inategemea kupata pia ushuru wa mazao. Kwa maana ukipata ushuru wa mazao ndizo fedha ambazo zinaenda kusaidia miradi ya maendeleo. Kwa tunategemea pia ambapo pindi uzalishaji utaongezeka, basi tunategemea shughuli za zahanati, shule za msingi, shule za sekondari zitajengwa kiujumla. Kwa maana hiyo zao la mpunga na utafiti utafanya maendeleo ya wilaya ya Mbarali yakue kwa ujumla na taifa kwa jumla yake litaongezeka katika kimaendeleo. Uzalishaji wa mpunga, ukiangalia swala la mbegu, asilimia kubwa wananchi ilikuwa iko chini. Kama wasema lau uzalishaji hizi mbegu inaonyesha mpaka inafikia kwa hekta moja ikafika tani 8, ni uzalishaji mkubwa. Lakini kwa sasa hivi kuna kiasi tani 6, tani 7. Kwa maana hii ikiongezeka ina maana kwa asilimia kubwa sana sasa kipato kitaongezeka na tija itaongezeka. Na pia napendekeza hizi tafiti pia tumefurahi kwa sababu asilimia kubwa ya tafiti zilikuwa zinakaa maofisini kwenye makaratasi, sasa zimekuja kwa wananchi. Na ningefurahi sana Kuona sasa kama unavyoona vifungashio mbegu za mahindi unaona vikaa kwenye vifungashio, tuone mpunga nao ukaa kwenye vifungashio ikiuzwa mbegu, italeta tija sana. Na nafurahi tena pia hata kama senta zingesogea Uyole, bado ukiangalia kwa mahitaji bado ni mbali kwa wananchi wa Mbarali. Ikisogea Mbarali hapa moja kwa moja wakafika kanunua mbegu wakazitumia na wakaziona, italeta tija sana. Kwa hiyo nafurahi sana kituo cha kuleta hapa, kwa hiyo maana imeshasogeza huduma kwa wananchi. Hilo niwapongeze sana watu wa TARI kwa kufanya jitihada.
Ipata leo tumefaidika vikubwa sana kutokana sisi tumezoea kulima bonde letu hili la Usangu, tumezoea kulima kilimo cha mazoea. Cha mazoea namna gani? Tunaingia tu shambani, msimu umefika, tunaingia shambani, hatupimi udongo, afya ya udongo, mbegu. Kwa hiyo leo hii semina leo imetufundisha kama si wakulima tunatakiwa tufike kwa wataalamu, maafisa ugani watusaidie. Hizi mbegu inaonekana kweli kama Saru 5 hii, Saru 5 wakulima wengi hapa bonde letu tunalima sana, lakini tija yake ni ndogo. Msimu unapofika mvua ikiwa kidogo, na yenyewe mavuno tunapata kidogo. Pia kwa hii semina leo nimefurahia sana kutokana wanasema tunamwaga mbolea kwa hii mbegu aliyosema tunamwaga mbolea kilo 100 ambayo ni mifuko miwili ya urea, dapu ya kupandia ya kukuzia urea. Lakini sasa katika bonde letu hili sisi afya ya udongo iko chini sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.